Pongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na timu yake kwa kutuletea mapendekezo haya. Na wewe umesema sasa hivi vizuri sana, huu ni mwendelezo katika utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo ya taifa ambao tumeingia sasa huu mwaka wa 4. Ni kweli lazima tu take stock, na ndio maana serikali inakuja hapa na mapendekezo haya. Sisi kama wadau, kama sehemu ya uongozi wa taifa hili ambao tumeaminiwa na Watanzania kuwemo katika nyumba yao hii, tuweze kuona namna ya kuboresha, kuishauri serikali, ndiyo kazi yetu. Ni washukuru sana waheshimiwa wabunge waliotangulia katika kuchangia. Tuisaidie serikali, maana mimi nikilalamika, nikishamaliza kulalamika, kwani itakuwa imesaidia? Tusaidie kuonyesha njia. Mimi nadhani tukienda hivyo. Naipongeza sana serikali ya awamu ya 5 kwa haya makubwa inayoyafanya sasa. Unaweza usione muunganiko wa moja kwa moja kwa maendeleo ya mwananchi mmoja moja kwa bwawa la Nyerere la kufua umeme, SGR inayojengwa, hata ndege hizi zinanunuliwa. Lakini nawaambieni miradi hii itakapokamilika, swala tunalosema la tija, ufanisi kwenye viwanda vyetu, umeme, umeme, umeme ndio kichocheo kikubwa sana. Lakini pia reli hii ambayo nitaisemea sasa hivi, reli ya kati, ndio kiini, ni injini ya ukuaji wa uchumi kwa mataifa yote. Na ndege hizi, utalii wa Tanzania, Mwenyezi Mungu ametujalia kitu ambacho lazima tuendelee kukinufaika, tunufaike nacho sasa na kesho na kesho kutwa. Pesa hiyo ndio inaenda kusaidia kuboresha huduma za jamii kama afya, maji, yote haya ambayo tunaongelea kwa faida ya Watanzania. Mimi naomba sana katika vipaumbele vya mwaka kesho tuweke intervention kubwa, tupeleke kwenye kilimo pia, kwenye mifugo, kwenye uvuvi, ionekane kwenye budget yetu, kwenye sekta hizo kupitia mpango huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naelewa serikali, maana tunamaliza mpango huu wa pili mwakani, ndio tutakuwa bunge litakuwa linakaribia kuvunjwa, lakini Tanzania ipo, itaendelea kuwepo, wananchi wa Tanzania watakuwepo, na serikali itaendelea kuwepo, na bunge litaendelea kuwepo. Kwa hiyo watakao rejea, tunataka tuje tuone angalau ifanyike tathmini ya kipindi, tuone mpango wa pili wa miaka 5 ambao tulikuwa tumemaliza kutekeleza kipindi hiyo. Tunapoenda kwenye mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa letu, tuone ni nini ambacho tumefanikiwa sana, maeneo gani hatukufanikiwa sana, nini kifanyike ili tunapoenda kwenye mpango huo wa tatu na wa mwisho tuwe kweli confident. Mimi naipongeza sana serikali hata katika hatua hii, kwa sababu kupanga, mwalimu alikuwa anatukumbusha kupanga ni kuchagua. Tungelikuwa na rasilimali nyingi ambao unaweza kutekeleza yote kwa wakati mmoja, tungeweza kufanya hivyo, lakini hatuna. Lazima kile kidogo ambacho tumekubaliana kukifanya tukifanye kwa ufanisi. Na ndio maana mimi nasema naelewa baadhi yetu tungelipenda tuone mambo tunasema haya ni mengi mno tuliyowabeba, lakini utafanyaje? Tanzania nchi ni kubwa, tuna wananchi milioni karibu 50 na milioni 55. Lazima uende hivyo, unaumia hapa kidogo, lakini huko mbele wengine panaenda vizuri. Ukifanya stock nzima unasema Tanzania inasonga mbele.